Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wana maneno, watu wanatafuta tu yani kila namna ili wapate tu kasoro. Jamani, ndoa imeshapita, lakini watu bado hawaamini kabisa kwamba eti Diamond Platnumz bwana kamuoa Zuchu, Zuchu kaolewa na Diamond Platnumz. Watu hawaamini kabisa, wanaona kama mauzauza. Kwa hivyo wanajaribu kutafuta kila liwezekanalo ili mradi tu kuonesha kwamba kuna shida sehemu fulani. Na ukijumuisha pia na kila ambacho Mange Kimambi bwana ameweza kukisema kwamba Zuchu kapigwa talaka tatu, basi ndugu jamaa na marafiki wanapokuwa wanaposti na kuwapongeza Diamond na Zuchu, watu wanazidi kuchanganyikiwa kabisa kwamba tuamini nani? Maimartha anasema talaka zimetoka, Mange Kimambi anasema talaka zimetoka, Karima Story anasema talaka zimetoka, Juma Lokole anasema talaka hazijatoka. Mama mzazi wa Diamond Platnumz anasema talaka hazipo. Diamond Platnumz anasema hajatoa talaka. Mange Kimambi anasema Diamond katoa talaka. Mambo ni mazito kweli kweli. By the way, Diamond hajasema kwamba hajatoa talaka, ila amesema kuna kitu ambacho kipo atakuja kukizungumza siku moja. So watu wakadai kwamba Mange Kimambi akadai kwamba hicho kitu ni talaka jamani, kwamba Zuchu kapigwa talaka tatu. Sasa Diamond Platnumz ametenga kwamba ipo siku atazungumza kwa nini kamchapa Zuchu talaka tatu. Haya, sasa nimetoka kuletea story kwamba Mama Dangote bwana Mama Dangote siku ya jana alimposti Diamond Platnumz akiwa katika kiapo cha kuapa kwamba anamuoa Zuchu kwa mahali waliokubaliana, na Mama Dangote akaja tu akasema kwamba alhamdulillah, alhamdulillah limepita salama, hongera sana mwanangu Nasibu Kichwa na mkeo Zuhura. Na Zuchu akaja akatia comment hapo kwa Mama Dangote kwa kusema mamangu, mamangu, akaweka emoji za makopa kama yote makopa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, makopa 10 yote Zuchu kamwekea Mama Dangote. Sasa cha ajabu watu wanajiuliza kwamba mbona Mama Dangote hajamjibu Zuchu? Yani kuanzia jana mpaka leo hakuna jibu la Mama Dangote kwa Zuchu. Japo Zuchu bwana akacomment hapa kwa Mama Dangote na kusema mama yangu, alafu akamwekea moja makopa, lakini mama amekausha, hajataka kumjibu kitu. Sasa watu wanasema mama bado ana kinyongo kwa Zuchu, na ndio mara hata hajamposti Zuchu bali kamposti Diamond Platnumz akiwa anaapa, lakini hajaposti picha ya Zuchu akiwa pale. Unaona bwana, kitu ambacho watu wanasema Mama Dangote bado moyo wake haujafunguka, haujafunguka kwa Zuchu. Bado ni kama ana kinyongo na Zuchu. Bado kama hataki mtoto wake, hakutaka mtoto wake Diamond Platnumz amuoe Zuchu. Watu ndio wanasema hivyo, yani ile mradi tu wapate kikasoro fulani waamini kwamba ndoa haipo pale. Zuchu posti kwako basi tuwe na uhakika. Zuchu nakupenda sana mdada, nimefurahi sana. Zuchu Mange amesema umepigwa talaka vipi? Kwa sababu kwamba Zuchu hongera sana Diamond Platnumz, zawadi kubwa amejaliwa kwenye maisha yake ni kupata superwoman kama wewe Zuchu. Bikidodi kichaa kitamka. Zuchu kama ni kweli basi nimefurahi sana mashallah, yani siamini. Zuchu hongera sana Zuhura, naona yule njiti wa Marekani anatoa povu tu huko. Sijui umepigwa talaka sijui nini nini. Anasema kwamba huyu akaja akasema Zuchu basi mama Zuchu juchu chuchu chuchu Zuchu ala kuzidishia subira. Kuzimama ni mama na pepo ya mwanamke inabaki kuwa kwa mama yake milele. Zuchu bi harusi wetu Zuchu hongera sana. Zuchu hongera sana mwaya. Anasema Zuchu bora Zuhura wangu, waja walikukalia sana kooni ila Mungu huyo ikawa heri. Zuchu kanyaga kichwa dada Zu bado anapumua. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi kasema Zuchu umeachwa kwa talaka tatu. Zuchu yani nimefurahi mpaka imepitiliza. Anasema anasemaje? Anasema Zuchu haya ni maisha yako. Don't pretend. Utakuja kujikuta ghafla unakauka bila sababu za msingi. Zuchu hongera sana hani. Zuchu umewaziba midomo, asante Zuhura. Zuchu nasikia dada umekula talaka tatu. Zuchu nimefurahi sana. Zuchu nimefurahi sana leo jamani, hadi hamu ya kula sina. Zuchu nakupenda sana. Zuchu nakupenda kipenzi. Zuchu hongera sana Zuchu. Zuchu anasema kwamba utulishe kwamba utulishe kalomolomo. Mtoto wa kike ulivyokuwa ukimheshimu mama yako inatakiwa mheshimu na mama wa mumeo. Anasema sio kutembea kifua mbele kama kuku wa kuchemsha. Zuchu hongera sana mama, umewajamazisha wambea. Zuchu hongera sana, safi sana wifi yangu Zuchu, inshallah ikawe heri. Zuchu ukija vile nimefurahi kwamba ukijua vile nimefurahi leo unaweza sema we ni ndugu yangu damdam. Hongera sana Queen. Anasema Zuchu mnatuchanganya mjue, nimekoma mimi. Sijui kama nitalala mimi. Nyie si hela zenu hazinaga kazi za kufanya. Sisi ingekuwa hivyo angepostiwa na kila mtu. Zuchu hongera sana mama. Zuchu hongera sana Zuchu wetu. Zuchu dadangu Zura umejua kutuchanganya. Zuchu akaweka emoji ya makopa. Zuchu mashallah umekuja kututoa kimasomaso timu Zuchu. Zuchu hongera sana my love sister. Nimefurahi furaha ambayo haielezeki. So hapo ni replies kwa Mange, eti kwa Mange kwa mwanadada Zuchu baada ya kuwa amecomment kwa Mama Dangote.
DBS alikuwa kutwa analilia ndoa, kutwa anapita, kutwa kupita kona zote, nioe Diamond, nioe Diamond, marry me, mwambieni anioe, kwenye masteji, kwenye maredio. Kaka anasema isiwe tabu, ndo siku ya siku hiyo kambeba mzobe mzobe hakutaka mtu mwingine, hakutaka nani, mzobe mzobe mpaka kwa mufti. Ndo zile picha pale, ndoa imefungwa. Diamond hakusaini chochote, hakuna si makaratasi waliosaini, hakuna. Yani ndoa ya mkeka ya mkeka kweli. Sasa what happens? I think watu wa up juzi niliwaambieni ile story ile. Sasa ugomvi haukuishia pale. 3 days kabla ya harusi ya Jux, Diamond kamchapa King'ang'a talaka hizi kwenye simu message, we sio mke wangu tena kuanzia leo, messages tatu. Kamchapa talaka siku 3 kabla ya harusi ya Jux. Ndugu zangu, Mama Dangote amekaa pale anamsimamia aandike message moja moja. Mama Dangote kasimama pembeni, Diamond kaziandika talaka hizi. Mnaambiwa Zuchu sasa hivi ana wiki hali ni analia tu, hali halali ni analia tu. Alafu mnajua ndoa ya Kiislamu ukishamwacha mwanamke kwa talaka 3 huruhusiwi kurudia kuwa naye au kumuoa tena mpaka akaolewe na mtu mwingine kwanza, akachokonolewe kwanza na mtu mwingine, achumishwe mchicha na mtu mwingine, ndo uje umuoe tena. Sio kama wenzetu labda kule kwamba ukimwacha mtu mkiachana you can get back together, like you can divorce and get back together hapo hapo. Hapana, huku kwetu bwana, ukishachapa mwanamke talaka lazima akaolewe na mtu mwingine, akachokonolewe kwanza kule, alafu apewe divorce kule, ndo arudi umuoe. Sasa mnaambiwa Khadija Kopa na msiba tu, mtoto hataki kula, mtoto hataki kusimama, mtoto hataki nini, hataki nini, hataki tena kuishi. Ndoa imelasti miezi kama miwili sijui mitatu. Shikamoo Diamond, shikamoo Mama Dangote. Watoto wa kike, acheni kufosi ndoa, acheni kufosi ndoa, maana ndio yatakuta. Acha mwanamume hataki kukuoa.